Ya ukweli kuwa kuna mademu kitu ingine ngumu sana. Kama hapa hivi ilifaa tukuwe nao, but kitu ya kwanza mademu wako slow. Hawapatikani.
Nyinyi project ya Moto Africa ama tunaweza sema hivyo?
Skywalker by the way ni project yangu as in, Solo.
Solo tu.
Alafu Moto Africa pia ni crew yangu. So as in, vile nilipata hawa wasee, nilijaribu maybe kuwaingiza Moto Africa, but yenyewe ikaonekana tu yenyewe haiwezi make juu.
Hello guys, welcome back to the CF Hot Seat Show. Kama kawa kama dawa, I'm your host Tony B Afrique, na leo nimetembea na one of the most uprising music group in Western Kenya na wanajiita Skywalker Entertainment. Unaweza pata online kutumia hizo handles. So kwa hii video tunataka tu tackle life journey yao, origin, music type na maisha yao ya kawaida. Manze, kama ni returning viewer manze, tuna appreciate your support. Then for the new subscribers pia welcome, na we are happy to have you as our fan. So tuanzie na huko hivyo, tutaanza kwanza na real names, alafu tutapass mic kwa huyu. Real names.
Kwa majina mi Daniel Donald from Matete.
Daniel Donald, na jina ya nini brand?
Jina usanii ni Dan Star.
Yeah. Dan Star. Aha, utapass mic. Bazeng bazeng.
Kwa majina ni James, lakini jina ya usanii ni Katelo J.
Katelo J, hiyo nilisikia. Alafu tuko na mgengo mwenyewe. Real names, real names.
Okay, mi real name yangu ni Henry Kakai, but kwa usanii naitwa Lucky Junior Mgenge.
Like jina Mgenge. Ulianza usanii ulikuwa unatumia jina Henry. Nimesikiza songs zenu. Ulikuwa unatumia Henry.
Yeah, nilikuwa natumia Henrik.
Henrik alikuwa anatumia Henrik. So sijui nani atajibu hii origin ya Skywalker ilianzia wapi? Ni nini ilifanya mkakama up na Skywalker?
Okay, Skywalker ni group ya wasee sita, but sasa tuko watatu. Wengine wameshika kiasi. Hii group ilianzia pale shule Matete Secondary. After nimeenda huko hivyo nilikutana nao wasee walikuwa talented mbaya tu sana, wakaniuliza unafanya aje, yani wakani consult, wakaniambia pia wako na talent, wanaweza imba, wanaweza fanya vizuri. Then nikajaribu kuona mahali maybe tunaweza tukasonga nao, kama nikajaribu kuongea na Moto Africa kama wanaweza kawasaini pia, nikasema da, kiongozi akasema kikosi kimejaa. So nika come up na hii kikundi jina Skywalker Entertainment. Hivyo ndo tulianza kazi, then tukarekod our first song last year mwezi wa 4, that is 2024.
Okay, your brother ambaye ni Jimmy Lucky mwenyewe alikuwa hapa hivi akasema kuwork na madem ni ngumu, na mnaweza tuconfirmia juu tumeona hata already wajakuja. Mnaweza tuconfirmia kuwork na madem ni ngori?
Ya ukweli kuwa kuna mademu kitu ingine ngumu sana. Kama hapa hivi ilifaa tukuwe nao, but kitu ya kwanza mademu wako slow. Hawapatikani kirahisi. Kama sahii hao home wanahitajika, inafaa wapike, wafanye nini, wafue. Kama si mademu wetu kuna wenye wameshikika tu na shughuli kama kufua hivyo tu. Alafu pia ukikam kama music mna contribute dose, najua mademu pia wako chini.
Okay, hii swali next Katela, acha nijibu, pass mic. Okay, Katela, mna consider siku moja mtaifanya kazi watatu? Juu mimi najua mademu wakiwakoroga koroga sana, mna consider mtaifanya kazi watatu kama Skywalker bila mademu?
Yes, mi naamini kwa sababu mademu ilikuwa inabidi tukuje nao leo lakini wamelalisha.
What?
Unaona wamelalisha, tumefika watatu hapa. Sasa mi naona tutafika far tukitembea hivi watatu. So ningependa kusema ni kujikaza tu na kujitia moyo kwa sababu pia tunaweka God mbele.
Ukisema umesema mmeweka God mbele na nimeona nimesikiza songs zenu, most of the songs ni gospel. Hebu tuambie type yenu ya music ni gani? Juu pia tuliona kuna sherehe tukakuwa like tukaenda confused tena.
Type yenyu ya music ni gani? Acha Katela nijibu hiyo.
Type yetu ya song hiyo siwezi jibu kwa sababu mwenye anaamua ni Mgenge.
Oh.
Mgenge mwenyewe ndiye anajua.
Sasa pass.
Yes.
Okay, we Mgenge, hebu tuambie type yenyu ya music ni gani original yenye nikitaka msanii yoyote anataka kufanya collab na nyinyi akuwe one type gani?
Okay, si tunapiga gengetone, arbantone, but tunaweza piga kila kazi. Once a musician, always a musician. That's why umeona tumepiga gospel. Hadi drill tunaweza piga.
Haya, acha yule Danta anijibu. Wewe ulisema Danta?
Eh, Danstar.
Danstar. Okay, Danstar. Acha niulize, ni shule ndio iliwa influence mtoe hizo gospel juu tunajua shule. Hiyo tutauliza next, but hebu tuambie shule ndio iliwa influence ndio mkaamua mtoe hiyo gospel kufurahisha walimu ama?
Aizi.
Aha.
Ilikuwa tu yani si wenyewe ndio tulikaa chini tukadiscuss hapo hivyo. Mgenge akuja na title akasema kuna ngoma fulani hivi kigospel nataka tupige.
Tuseme yani nyinyi mliamua tu acha tu made na God.
Song yetu hiyo gospel tuliona tu to give thanks, inaitwa Give Thanks. So after tumekam juu na song inaitwa Matetesek, tukaamua tu acha to give thanks next.
Okay, sasa hiyo imenilead kwa another question. JB alikuwa kwa Mateteseko. What happened? Akaenda tukaona akafungua Sound Shadow. Ni nini ili happen kati ya Skywalker na JB's?
But then unajua ukiwa kwa crew pia inatakana ufuate, yani ukuwe mtu wa kupangwa pia, unasikia kile kitu ambacho watu wanasema. Sasa ni yeye ni kama hatukuachana kwa ubaya, si ati tulikosana, ila aliona tu ni kama pia anaweza akamanage group yake, ndio maana alicome up na Sound Shadow.
Sound Shadow. Haya, sasa pass tena kwa Katelo. Katelo, nikuulize like wewe umekuwa kwa hii game na umesikiza, kuna wase umesikiza, umewatch groups za music. Ni group gani hapa Kenya ya music yenye unaona hii group ni ngori sana? Apart from Skywalker, najua usijitaje, apart from Skywalker, juu pia yenye ni group gani ingine unaona ni ngori sana?
Hapa Kenya.
Eh.
Hapa Kenya mi naona kina Sauti Sol. Yes.
Ndio group ilikuwa unaonanga hii ni group ingine ngori sana.
Ah, ni wangori.
Aha. Okay, na sijui niulize nani atanijibu hii, mtaamua. Shule imechangia aje talent yenu kuamka? Like Matete Secondary. Niliwahi time fulani Matete Secondary imeshika maboys bila kujua msee ako hapo ndani. Huyu ndio nimegundua tu juzi. Shule imechangia aje nyi ku grow kama wasanii? Nani atanijibu? Ama Dance Talk already?
Sisi wakati tulitoa ngoma ya Matetesek tulitarajia shule itusupport, but vile tulitoa hawajachangia kitu yoyote.
Yeah. Good. So haiko project ya nini? Najua mimi najuanga huyu na ule boy mwingine anaitwanga Kailian. Hawa wasee wanakuanga kwa ukiona wameenda kwa dobo fulani, mnajua mlikuwa kwa Butali. Hawa wasee wanakuanga wamepewa ka kitu. Sasa nataka kuniambia uliuma nje hapo hivyo kwa Matetesek. Juu mimi najuanga wanatembeleanga kwa ngoma mbili, wewe na Kilian mlikuwa kwa ile ni Butali, nilijua mlikula fiti. Sasa kwa Matetesek haikuwa shule ndio ililipia ya project.
Matetesek hiyo song tukiprepare tulienda kwanza kwa mamode, tuka consult, tukaambia tuko na song inaitwa Matetesek. Yaani tulienda tukitarajia watatusupport, but walituambia nyie endeni mpige kazi, then mkifanya hivyo mkuje tuone vile kazi iko, then from there tutawasupport. But vile tulifanya ikakuwa kama ni maduri, so song ikabaki tu yetu.
So na wajai like organize hata event pia mshowcase talent yenu. Unajua hapa hivyo shule kuna mafans pia na wanafunzi ni wengi. Wajai hata organize hata basi event tu.
Event huwa tunapiga as in kama end of term tunakuanga na entertainment. Wanaikubali, yeah, wase wanaikubali, hata walimu mamode pia wanakubali, but yani ni ile support tu
Mnapewa chance.
Support ndio hakuna.
mamode wa Matete, yani support kwa wanamuziki wako chini.
Okay. Unajua pia modern. Mshaya approach Prince.
Yeah, Prince kwanza vile tulitoa hiyo song tulienda tukamuona. First of all alisikiza, Na akasema ni sawa, ati kuna maneno inampita, ata consult mamode wengine alafu atatupea feedback. So vile tulimpea hivyo iliendanga hivyo, hatujaiona tena.
So mtai in future like mko na plans tena, unajua hiyo nini, hiyo idea ya come up like hiyo ni like una market shule, mtai tena like market brand ingine apart from shule? Juu we apart from shule na Butale ume market mbili.
Ya kumarket iko fiti, bora tupate as in tujue wasitufanye kama vile shule ilitufanya. Well, maybe tuongee nao kwanza, tuunde kitu kama contract. Yeah.
Hii swali acha nikuulize bado wewe. Relationship ya hii Skywalker na Moto Africa ni gani? Like unajua wewe, sisi tuko confused. Wetu hakuna dogo Moto Africa na huko. Relationship ya Moto Africa na hii Skywalker ni gani? Like nini project ya Moto Africa ama tunaweza sema hivyo?
Skywalker by the way ni project yangu as in, solo.
Solo tu.
Alafu Moto Africa pia ni crew yangu. So as in, vile nilipata hawa wasee, nilijaribu maybe kuwaingiza Moto Africa, but yenyewe ikaonekana tu yenyewe haiwezi make juu wasee pia huko ni wengi. That's why nilifungua hii crew. Na pia Moto Africa pia wanatusupport.
So unataka kuniambia KB anaweza piga na ama jamaa watatu dobo oskuwe?
Inakuwa ngumu, itakuwa kitu kama collab.
Sasa si hiyo ndio inaitwanga. Juu umesema relationship iko fiti tu. Usiniambie wewe ukitoka KB ataacha hawa. Sinafaa pia washike.
Yeah, it's true.
Okay, mshasema huyu ndio group leader. Kama leader, plans za nini 2025 mmeplania nini mafans?
Hii 2025 tumeiplani itakuwa mwaka kubwa sana ambapo tumeandaa vitu kubwa kubwa, album inakuja kushuka hivi karibuni. Ni song kubwa kubwa tu, alafu style pia imechange. Tunajua tumekaa industry at least one year, tumelearn kitu. So mafans watarajie tu vitu kubwa kubwa kutoka kwetu.
Acha Kilian anijibu hiyo. Next pass. Kilian, hati Kilian.
Katelo.
Katelo, nikuulize so far mnafanya na nini gani?
Yes.
Product label gani, like production label gani?
Like producer.
Producer wenyu ni wa
Like producer si tunatoka hapa hadi Weba. Weba. Huko ndo tunapata producer.
Mgani?
Spoti, Spoti.
Mnafanya na Spoti. Una consider kazi yake iko best ama ukipata producer mwingine mtaweza toka?
Spoti. Kazi yake mi naona kazi yake iko tu sawa. Sioni shida.
Huoni shida.
Kazi yake anafanya tu kazi fiti.
Au mwezi
Lakini tena tukipata producer mwingine tena tunaanguka tu.
tunaanguka nayo. Ile inafaa. Acha niulize swali Dansta. Dansta, wewe kama uko kwa Skywalker, ushaifikiria utawahi fanya solo project ama mtafanya tu kama Skywalker milele? Utaimba peke yako?
Hey, hiyo nishafikiria. Say
Mradi ikiingiano na nacheza kama wewe.
mradi ikiingiana mimi nachapa. Nacheza.
So utatoa ngoma type gani like?
Mi naweza chapa genge ama bongo pia, rapa. Sasa mi type naweza taka kutoa peke yangu ni bongo.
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 Unakuanga pia mtu wa mapenzi mapenzi hivi Alejandro.
Yeah. Wewe.
So haya, na Kilian, wewe unaweza ukifanya solo project utafanya type gani?
Like mi nikipiga solo ni kushauri tu vijana na napiga pia bongo.
Utapiga bongo.
Bongo napiga pia, genge naweza.
Kwani mmerukia mapenzi sana? Haya, mgenge. Mgenge, wewe type yako unaweza toa solo ni gani?
Okay, mi nikiweza piga song solo napiga gospel kwa sababu naamini siku zote God ndio bazeng manze.
Kwani wewe gospel? Umezamia gospel sana.
Si hivyo, ni ile tu yani pia una create time for God.
Okay, ni nini iliwa hiyo give thanks, ni nini iliwa influence mpaka mkama up mgive thanks as early as that? Ndio mlikuwa mmetoa ngoma ya kwanza, I think ilikuwa ya pili mbona mkakama up na hiyo?
The way our song ilienda tu Matetesek. By the way, song ili trend. Wase zinaweza sema wase wote walipasia school walitaka kujua hii shule inamaanisha nini. Views zilisonga mbio mbio. That's why tulisema acha to give thanks.
Tuanze as in na kitu kaa gospel hivi ndio zingine zifuate.
Okay, wewe umeinteract na kila mtu atanipatia ni choice yake. Ni msanii mgani hapo Western mnoma? Si group, msanii mmoja tu mnoma hapo Western. Kila mtu atanipatia wake. Dance talk ready?
Eh, bana, bado.
Uko ready? Wewe umeinteract na wasee. Kuna Double S, kuna wasanii ni wengi mzee.
Ni Western. Ni wengi but sijajua.
Nataka your best. Ah, acha. Acha, acha. Na Katelo uko naye?
Mimi naaminia kijana anaitwa Sky Kid. Namwaminia vocal imeweza. Hivyo tu.
Anafanya na spoti.
Yeah.
Ah, wewe bado hujapata. Wasanii ni wengi, kuna Opeta anafanya solo project, anafanya Western. Kuna wasanii wengi wanafanya solo project. Si that's why nimesema msiende group. Wasanii wenye wanafanya individual ni wengi, Steve K, kuna Shadow J, kuna majamaa wengi. Hamna umepata? Nimekupatia mpaka list. Eh, jaribu, jaribu, jaribu.
Okay, mi mtu ambaye nimeona ni Steve K.
Steve K.
Yes.
Steve K tulikuwa na top 10 list, yeye alikuwa namba 1 hapa hivi, alikuwa namba 1 kwa hiyo top 10. So yeye kwa best umepata Danster.
Mi mtu mwenye nimesikiliza sana ni Opeta.
Yenda anachukua na unampatia huyu Sky Kid, Steve K, Opeta. So hebu niambieni, wewe ulikuwa last year TRP Awards, ulikuwa like mlienda kwa collab of the year ama ilikuwa song of the year whatever. Unafikiria like this year utaregister Skywalker pia iende sasa ipambane na hao wasee?
Yeah, this year tumeplan. I personally ka group, ka leader this round hatuwezi baki nyuma na Reggie Skywalker na niko sure tutabeba kwa sababu najiaminia.
Kwa wasanii umeimba nao so far, msanii mgani umeona like ako na vibe sana? Umeimba na wasanii wengi hapo na mimi najua kazi ya KB, najua umeimba na wasanii wengi sana.
Okay, mi nakubali ase kama mse kama Sub-Zero jamaa mi namwaminia sana. Napenda vibe yake, alafu pia brother yangu Jimmy Lucky. Napenda kazi yake tu sana ya.
Okay, niliona pia tuliona umepublish Skywalker na Sub-Zero ngoma inakam. Ni ukweli ama ilikuwa propaganda za online? Najua online pia tunakuanga huko. Juu enyewe niliona hapa hivi ngoma kama ikikam Sub-Zero wanga angushi. Yeye wanga anabeba moment kila saa. Ni story iko ama?
Yeah, ni story iko, ngoma inakuja. Naweza sema ngoma iko jikoni.
Imerekodiwa. Okay, sasa utapatia Katelo ajibu hii. Katelo, feeling ulifeel aje like kuwork na msanii kama Sub-Zero SK anajitanga hivyo?
Sub-Zero. So Sub-Zero mi kwa na yeye ni mzee fiti, ako na mistari na ni msee hawezi kuangusha, anajituma. So huyo kijana mi na kila ambacho nataka kumwambia manze aendelee tu hivyo kwa sababu atafika far.
Manze, haya acha swali yangu iende kwa Danster. Danster, una expect nini kwa hiyo doba inakam? Mafans wataipenda vile wewe umeiona, itakuwa doba ngori ama iko average?
Ai, lazima doba lazima ikuwe ngori.
Iwake, lazima ichome.
Lazima iwake.
Speaker ziraruke.
Cause huwezi kuwa unaandika ngoma na ukuwa na
And then hakuna wasee wanaandikanga then wanasema hii ni liuma nje. Hiyo ni ngori.
Unajua ukiandika ngoma unajua ti inaenda kukili. Huwezi andika ngoma na unajua ti iko boring.
Okay, tena acha tuanzie tu hiyo swali hapo. Kwa after 2 years wewe unaona Danster atakuwa nani hapa kwa industry ya muziki?
Danster, mi after 2 years hivi nitakuwa far, sitakuwa kama vile nilianza. Nitakuwa nimeimprove.
Nakuelewa. Nikikupatia 2 million sasa unaweza quit muziki? 2 million si unatafuta pesa. Eh?
Si, lazima kama mwanamuziki.
Utaquit? Utaendelea ama utaquit?
Nitaendelea.
Nikikupatia sasa hivi 2 million tu nikwambie Danster enda home.
Mi siwezi quit.
Ndio 2 million.
Aizi.
Hauta quit?
Nitaendelea.
Utaendelea. Utakataa 2 million?
Nitaendelea kama mwanamuziki.
Utakataa 2 million?
Ai, nitakataa.
Jibu hiyo swali.
Juu mi najua huku mbele vile nimeona wanamuziki wengi Huku mbele wanafanikiwa, kaa kazi yake inaenda. Unafanikiwa na unapitisha hata hiyo 2 million.
Okay. Sasa Katelo, unaconsider utawahi quit music?
Yes.
Mi online niko tu FB.
B jina.
Danstar Donald.
Kwani Skywalker iko online? Si unapeana mpaka nini ya Skywalker? Ni yako. Najua inafaa hiyo Skywalker ni jina yako pia ujue. So
Skywalker FB bado natupata tu Skywalker Entertainment 254.
Ha? Tufike kwa Katelo, pass kwa Katelo. Katelo mwenyewe patiana handles bana. Unakuwa na marafiki zangu huku nje mademo anatakanga msanii anaitwa Katelo. Peana handles.
Okay, online unanipata kama Katelo.
Katelo mwenyewe.
FB Katelo, Skywalker Entertainment siku zote.
Vile nafasi siku zote. Mgenge, Mgenge, peana handles ukimali ukifunganga na nini juu ndio group leader.
Ya all platform unanipata Lucky Junior Mgenge, Facebook, WhatsApp, Twitter, kila mahali. Alafu pia FB kuna group inaitwa Skywalker Entertainment.
Watu washuke nayo.
Ya YouTube, hivyo tu.
Danstar, advice my youths wenye wanataka kuingia kwa muziki, wanataka kukua kama Danstar. Kuna jamaa nakuona unajua usidhania tuko chini. Kuna tu mtu hajawahi ingia studio. Sasa anataka kukua kama wewe. Mimi naambianga msee, kama tu ushaivaa headphone ya studio, wewe ni star. Advice you tu huku nje bana, mwambie, mpatie morale pia aingie game. Najua anaogopa.
Bana we kijana mwenye uko hapo nje, kama unataka kuwa mwanamuziki ama uko na talanta, lazima kitu ya kwanza ujiamini na ujitume. Ukijiamini na ujitume, najua utafaulu. Si eti tu useme mimi ni mwanamuziki na hata hutaki kujionyesha wewe ni mwanamuziki, unajifinyilia. Ya, jitume bana.
Haya, pass kwa Katelo.
Okay, mi mayouth hapo nje, mi nataka kuambia hivi manzee, ni kujituma tu. Hii kitu ni kujituma. Alafu relate na hawa wasanii wengine hawa, sikiliza masong, usikufe moyo. Kuna siku itafika na ikifika utakuwa unafurahia, utakuwa unalia. Ni hayo tu.
Furahia huko nje. Malizia.
Ewe msee mwenye uko hapo hivyo nje, maybe unatamani siku moja ufike studio, unataka kuwa msanii, mi naweza kuadvise hivi ujitume tu, then fuatilia kazi za wasanii wengine, design wanafanya, unaweza learn something. Alafu ukuwe tu mtu yani wa kujiaminia.
Mzee.
Yeah.
Ukuwe msee wa kujiaminia. Umesikia hiyo advice manzee. Like Junior asa kama group leader manzee, kumbusha wase kusubscribe kwa hii channel Chimoi Family Afrique. Siku zote.
Hiyo wasee mafans zangu, mafans wetu bana. Fika kwa hii channel ya Chimoi Family Afrique, subscribe na pia usisahau Skywalker Entertainment.
Manze, na pia mi kwa mafans wenye mnatuwatch, tunajua kuna ma loyal fans, kuna Doreen Nafula, kuna kina Jenny Jenny manze. Ndio hii channel pia uende wa search. Usisupport mimi peke yangu. Nikisupport huyu msee pia na maanisha ina form support. Manze tuinuane manze. Kama kawa kama dawa. Skywalker Entertainment YouTube, alafu Chimoi Family Afrique kama kawa. I'm your host Tony B Afrique. Big up to my director, my cameraman. Hawa wasee wote wako huko nyuma, DJ Pista pia msearch YouTube DJ Pista, mixes ziko mob sana. By the way, kama mko na simu mtatumia msee Doba Zena na kuanga DJ. Then Charlie B Afrique hapo hivyo pia big up. Then JJ Afrique tumeweka malo vile inafaa tuifunge hivyo.